In peace, Mama. Rest in peace, Mama. Rest in peace, Mama. Ulikuwa na mbio kama ayala kule porini, ulikuwa jasiri kama simba nyikani, ulikuwa na nguvu kama simba jike awapo mawindoni. Leo umetutoka mama, pumzika kwa amani. Nenda mama, nenda, pumzika kwa amani. Nenda Rwakatare mama, ulale kwa amani. Mama, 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 mama. Nenda mama, nenda,
Mama, nenda mama.
Pumzika kwa amani. Nenda Rwakatare,
Oh, mama.
Pumzika kwa amani. Nenda mama, nenda, pumzika kwa amani. Nenda Rwakatare, pumzika kwa amani. Yatima wanalia, yuko wapi mama? Waimbaji tunalia, tumpate wapi mama? Kanisa wanalia, tumpate wapi mama? Pale tulipochoka ulitutia nguvu, tulipolia sana
La Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Ndugu na jamaa mliopo hapa, naomba sana tushirikiane kumwombea huyu dada yetu aliyeaga dunia apate kusamehewa na kuondolewa dhambi zake. Mungu ampokee kwake mbinguni aweze kufurahi pamoja na malaika na watakatifu na jamaa zake waliomtangulia. Na tutakapoaga dunia tumkute huko mbinguni. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Raha ya milele umpe Victoria, e Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
Apumzike kwa amani.
Amina.
Tuombe. E Bwana, usikilize sala zetu, ili tunaokuomba sana huruma yako, ili marehemu mtumishi wako Victorina Khakasa Mabele uliyemhamisha hapa duniani umweke katika amani na mwanga pamoja na watakatifu wako. Kristo Bwana wetu.
Amina.
Raha ya milele umpe e Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
Victorina upumzike kwa amani.
Amina.
Naomba kubeba msalaba atangulie, alafu tuombe. Bwana, tunakuomba umfungulie mtumishi wako Victorina Khakasa Mabele vifungo vyote vya dhambi. Yeye alipokuwa hapa duniani alistahilishwa kufanana na Kristo. Umjalie atakapofufuka apate uzima mpya katika utukufu wa kufufuka pamoja na watakatifu wako. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Amina.
Wakristo wapendwa, karibuni katika somo letu la kwanza. Machoni kwa wapumbavu walionekana kama wamekufa, na kutoka kwao kulihesabiwa kuwa msiba, na kuondoka kwao toka kwetu kuwa uharibifu. Lakini wao wako katika amani, na hata kama kwa mtazamo wa watu wanaonekana kuadhibiwa, tumaini lao limejaa kutokufa. Kwa kuadhibiwa kidogo, Watafanyiwa mema makubwa, kwani Mungu aliwajaribu akawakuta kwamba wanamstahili yeye. Aliwastathmini kama dhahabu katika tanuri, na kama sadaka kuteketezwa aliwapokea. Na kwa wakati wa kujiliwa kwao watang'aa, na wataruka huku na huko kama cheche kwenye nyasi. Watawahukumu mataifa na kuwatawala watu, naye Bwana atakuwa mfalme wao hata milele. Wenye kumtumaini Mungu watafahamu ukweli, nao waaminio katika upendo watakaa naye. Kwani neema na rehema ni kwa watakatifu wake. Neno la Mungu.
Zaburi ya kuitikizana. Kiitikio kwa maneno: E Bwana, nakuinulia roho yangu. E Bwana, nakuinulia roho yangu. Kwa kuimba: E Bwana, nakuinulia roho yangu. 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 Unikumbuke kwa kadiri ya upendo wako. Unikumbuke kwa kadiri ya upendo wako. E Bwana, nakuinulia roho yangu. Mahangaiko ya moyo, uniokoe katika mashaka yangu. Utazame unyonge wangu na taabu yangu. Unisamehe dhambi zangu zote. Ee Bwana, nakuinulia roho yangu. Ee Bwana, nakuinulia roho yangu. Unilinde nafsi yangu, uniokoe, nisiaibike, maana nakukimbilia wewe.
Kwa maana matendo yao yanafuatana nao.
Wakati ule Yesu alipoyaona makundi ya watu, alipanda juu ya mlima, akaketi, na wafuasi wake wakamjia, naye akafungua kinywa chake akawafundisha akisema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri walio na huzuni, maana watatulizwa. Heri walio wapole, maana hao watarithi nchi. Heri walio na njaa na kiu ya uadilifu, maana heri walio na huruma, maana hao watapata huruma. Heri walio na moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Heri wapatanishi, maana wataitwa wana wa Mungu. Heri wanaodhulumiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri nyinyi watakaowatukana na kuwadhulumu na kuwasingizia vibaya kwa uongo kwa ajili yangu. Furahieni, shangilieni, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni. Injili ya Bwana.
Sifa kwako ewe Kristo.
Kwa jina la Baba na la Roho Mtakatifu.
Amen.
Mahujaji wa matumaini.
Pamoja katika sala.
Pamoja katika sala.
Mahujaji wa matumaini.
Napenda the environment ya hii kanisa kuanzia saa 8 kamili mpaka saa 10, kwa vile huwa niko na usingizi mzuri kabisa. Ukikaa kwa hiyo benchi unaweza shtukia umefanya namna gani? That is the nature of this church. Wapenzi wake Mwenyezi Mungu, leo tumekutana hapa kama jumuiya ya Wakristo ili tuweze kushirikiana na hii familia ya Mama Victorina kuwapa moyo na kuombea mama yetu ambaye Mungu amemwita amujalie pumziko la amani. Tunapoombea kuwa Mungu aweze kujalia mama yetu Victorina pumziko la amani, kifo ni ishara kubwa ambayo inatatanisha maishani mwetu. Upande mmoja, kifo ni hasara, lakini hali ya kimungu, kifo ni faida. Maana tunaposoma kitabu cha Ufunuo sura ya 21, katika kifo tunakutana na Mwenyezi Mungu. Kabla ya Kristo kufa, aliweza kuambia wanafunzi wake ya kuwa, amin, amin nawaambieni, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa kwa hali hiyo hiyo pekee, bali ikatoa mazao mengi. Injili ya Yohane sura ya 12 mstari wa 24. Ndugu na dada zangu, njia ya pekee ya kwenda mbinguni ni kupitia kifo. Vile sisi zote tuko hapa, kila mmoja wetu anataka aende mbinguni, lakini najua baadhi ya wetu wengine wanaogopa kifo. Lakini katika imani tunaamini ya kuwa njia pekee ya Muumba wetu ili tuweze kukaa naye daima na milele, weza kupitia katika kifo. Kifo pia ni tukio la hakika zaidi katika maisha ya binadamu, na kila mtu anafahamu hilo. Leo vile tumekuja hapa, mwili, mabaki ya Mama Victorina ni ishara tosha ya kuwa kufa. Salamia mwenzako, mwambie marehemu mwenzangu, karibu unakufa. Death is a reality. Death is a reality. All of us are going to die. Sisi wote tunaenda kufanya namna gani? Unajua Victorina hapa kitendo kinamhakikishia tu vile ako hapa, vile tuko tu kwa jeneza yetu, mmoja wetu lazima afanye namna gani? Maybe mimi ndio wa kwanza yeye ama ni wewe. Leo vile Mama Victorina amelala kwa jeneza horizontal ni ishara tosha ya kuwa death is a reality. Wakati mwingine tunajaribu kusahau, hata kwa makusudi tunaweza kutojali. Tunaweza fanya sarakasi kadha wa kadha, tujidanganye ya kuwa kifo kiko. Hata huyu Mama Victorina wakati amekuwa mgonjwa, wakati madaktari walikuwa wanamtumikia, maybe walifika pahali wakasema ya kuwa hii miaka yenye imefika na magonjwa yake penye imefikia, amekaribia kufanya namna gani? Kufa. Ndugu zangu, kifo kiko, na iwapo kifo kiko, ni lazima mtazamo wa kifo iwe wemo imani. Namanya nani nangi nasumilicha mala luno haraka ta, luno haraka ta. Sikila kenya khwakhanja saa 7 kamili, mala khwakhanja saa 8:30, mala khembakikisia sesi khembukula sa chisa chinga sikila lekhana omanye mubele nende buchusi, babele nende buchusi babole bali omusakhulu sa nga Victoria sakora mungo mapema ta, yenykhana akolemo ekoro. Nono ndahakikisia ali khwolamo sa ekoloba sa nga mwenyene, ali khwolamo sa ekoloba saa 11 nenu. So I am just going to take my time to preach. Sasa kama ulikuwa unadhani huyo father leo atahubiri haraka, I'm just going to take my time. Na kama uko na haraka, toka tu uende nyumbani, milango iko. Mimi nitamaliza hii misa bila uwepo yako kwa hii kanisa. Kama unaona umeboeka, just stand and go. After all, I will celebrate mass in your absence. Sakalika kali. Sasa mnanionea wivu mno. Mwakasi. Olakona, olenyokha, olanyola khekhola endiena. Afadhali ukone mumisa khula okone mubulamu. So, ndugu zangu, katika mtazamo wa kisayansi, tunaposema mtu amekufa, inamaanisha ya kuwa moyo na ubongo wake umesimama. I have an experience I was sharing with some of you people where I was, that as an administrator, kifo kutengana kati ya mwili na roho. Ya mwanadamu mwili wake ulitoka mavumbini, na wakati roho inatoka ndani ya mwili inarudi kwa muumba wake, tunasema mtu amefanya namna gani? Amekufa.
Kushiriki ule umilele. Somo la kwanza linatuelezea mambo gani ambayo tunatakana tufanye tukiwa hapa duniani ili kwa pamoja tuweze kushiriki ule umilele, tuweze kuishi. Tumwombee Mungu Baba Mwenyezi ambaye alimfufua Kristo mwana wake toka wafu kwa ajili ya wokovu wa wazima na wafu. E Bwana, twakuomba.
Sala kwa ajili ya viongozi wa kanisa. Tumuombe Bwana ili aimarishe Wakristo katika imani na umoja. E Bwana, twakuomba.
Tumuombe Bwana ili apende kuwaonyesha ndugu zetu wanaokosa kazi, chakula na makazi, kuwa yeye ndiye Baba wa wote. Bwana twakuomba.
Tumuombe Bwana ili apende kuwaonyesha. Tumuombe Bwana ili aukinge ulimwengu mzima na maovu yote ya vita. Bwana twakuomba.
Tumuombe Bwana ili apende kumpokea katika jumuiya ya milele ya watakatifu marehemu huyu Victorina Khakasa Mabele ambaye kwa ubatizo tayari amepata mbegu ya uzima wa milele. Bwana twakuomba.
E Bwana, tunakuomba dua na maombi yetu yawasaidie watumishi wako marehemu, ili wafutie dhambi zao zote na uwashirikishe ukombozi wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Rest in peace, Mama. Rest in peace, Mama. Rest in peace, Mama. Ulikuwa na mbio kama ayala kule porini. Ulikuwa jasiri kama simba nyikani. Ulikuwa na nguvu kama simba jike awapo mawindoni. Leo umetutoka mama, pumzika kwa amani. Nenda mama, nenda, pumzika kwa amani. Nenda Rwakatare mama, ulale kwa amani. Mama, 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 mama. Oh. Nenda mama, nenda, mama, nenda pumzika kwa amani. Nenda Rwakatare, oh, mama, pumzika kwa amani. Nenda mama, nenda, pumzika kwa amani. Nenda Rwakatare, pumzika kwa amani. Yatima wanalia, Ulitufariji mama tulipoanguka, wewe ulituinua. Tulipovunjwa moyo, mama ulitufariji. Tulipokata tamaa, ulitutia moyo. Walipokana hawatujui, wewe ulitujua sana. Tulipofukuzwa na wengine, wewe ulitukumbatia. Nenda Rwakatare, tutakutana mbinguni. Nasema nenda mama, nenda, pumzika kwa amani. Vita umevipiga.
E Bwana, tunakuomba utujalie ili sadaka hii imfae mtumishi wako Victorina Khakasa Mabele, sadaka ambayo alitoa ili kuondoa dhambi za ulimwengu mzima. Inueni mioyo, tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, e Bwana Baba milele mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Kwa amri yako twazaliwa na kwa matakwa yako twaongozwa, na kwa agizo lako tunakombolewa na sheria ya dhambi inayoturudisha katika udongo ambamo tulichukuliwa kwanza. Nasi tuliokombolewa kwa njia ya kifo cha mwanao, kwa ishara yako tunaamshwa kwenye utukufu wa ufufuko wake. Kwa hiyo sisi pamoja na umati wa malaika na watakatifu tunakuimbia utenzi wa sifa tukisema bila mwisho. Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa mateso yake, alitoa mkate akashukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Ee Bwana, tunatangaza kwa hiyo, tunapoadhimisha ukumbusho wa kufa kwake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo, tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako linaenea kote duniani pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo, askofu wetu Mark, Kardinali Wamukoya na wakleri wote. Umkumbuke mtumishi wako Victorina Khakasa Mabele uliyemwita kwako kutoka dunia hii. Jalia ili yeye aliyeshirikishwa kifo cha mwanao akabatizwa ashiriki pia ufufuko wake. Wakumbuke pia ndugu na dada zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi zote pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yusufu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Katika umoja wa Roho Mtakatifu unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Amina.
Kwa kulitia
Lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku. Utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea. Usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Bwana, tunakuomba katika maovu yote, tujalie kwa neema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani nawachieni, amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako, pende kulijalia amani na umoja kama ilivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Mpeane amani.
Amani yake Bwana itambae kote. Amani yake Bwana itambae kote.
Mwana kondoo. Tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo. E Bwana,
Sistahili kuingia kwako, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Ni nani aliye Mungu, Mungu ila Bwana? Ni nani aliye mwamba, mwamba ila Mungu? Ni Mungu ndiye anifungaye mshipi wa nguvu, ah. Ni Mungu ndiye kimbilio la unyonge wangu, ah. Naye anaifanya kamilifu njia yangu. Ni Mungu ndiye anifungaye mshipi wa nguvu, ah. Ni Mungu ndiye kimbilio la unyonge wangu, ah. Naye anaifanya kamilifu njia yangu. Yeye Bwana aliye nguvu zangu nampenda sana. Yeye jabali langu na boma langu na mwokozi wangu. Mungu wangu, Baba wangu ninayemkimbilia. Ngao yangu na pembe ya wokovu wangu na ngome yangu. Ni nani aliye Mungu, Mungu ila Bwana? Ni nani aliye mwamba, mwamba ila Mungu? Ni Mungu.
Ndiye anifungaye mshipi wa nguvu, ni Mungu ndiye kimbilio la unyonge wangu, naye anaifanya kamilifu njia yangu. Ni Mungu ndiye anifungaye mshipi wa nguvu, ni Mungu ndiye kimbilio la unyonge wangu.
Sala Mtakatifu Inyasi. Shirika naye pamoja na watakatifu wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. We don't need to argue with God. Sometimes understanding is the best gift. Najua mmekimbia, hata wengine wenu mkaa hapa, lakini mmekimbia kwa vile mlifanya mkataba na Father. Sitaleta maneno mengi sana, lakini yote ni ya Mungu. Sasa nani atatupatia direction? Najua familia ndio itadetermine tunatoka hapa saa ngapi. Hata mkitaka mkuje mwanze kuongea leo mpaka saa 1, nimewapatia muda. Na tena mkitaka mwache kuongea mwende nyumbani haraka haraka. Oh, Olusunali anasema kwa niaba ya familia.
Mahujaji wa matumaini pamoja katika sala. Baba, asante kwa misa takatifu ambayo tumepokea. Ningependa tu kuomba Wakristo wa Mtakatifu Tomaso msimame, tusimameni tu. Tomaso, wave to the wave, wave to msalimiane, asante. Asonge nyuma kabla hali ya nyuma kabla nyuma kabisa. Msalimiane kwa hewa. Asante. Kabla sijapeana direction, ningeomba watoto wa mama mje mbele.
Margaret Nafula Mabele. Father wetu, Kristo mute, mlembe so, mlembe te, mlembe mia. Kama sina bananga bali Alice Mwakwaso Mabele.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi naitwa Eleonora Mabele Hasadi.
Tumsifu Yesu Kristo. Shukrani.
Bernard Mabele.
Mungu ni mwema kila wakati. Father Remi, Wakatekisi na Wakristu, tumsifu Yesu Kristu. Kwa majina naitwa Frida Mabele. Karibuni.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Rose Mabele.
Asante sana. Mimi naitwa Maya Simiyu Mabele. Saa hii mimi ndio mkubwa wa hawa. Si ni ngumu sana, lakini Mungu naye ni nani, ametupea nguvu. Sina shida na hawa, ni watoto wazuri, wanatii sheria, wananiongoza, ninawaongoza. Father, asante kwa kazi.
Kwa njia hiyo sisi tumalize maneno yetu mapema, alafu tukae chini. Father, one of the eldest brother to this late, the late is Thomas Karani, one of the eldest brother to her. Some of us are very young behind there. Kwa hivyo nakaribisha huko nyumbani as early as possible. Choirs, nataka niwashukuru kwa njia ya kipekee because nimetoka somewhere, nimefika hapa na kitu tunaendelea. Tabarikiwa sana na viongozi wa nyumbani, tuko kamati kwenda nyumbani ndio imeongojea tuje mapema, tumalize mapema. Asanteni sana. Kwa majina ni Jones Wambua Lisuna, one of the first cousins to the late. Asante.
Saa za maombi miguu kwa miezi 5 ndio nihame niende jumuiya nyingine. Family members, thank you very much. John Paul, wewe ndio MC kesho. Ikifika tu saa 5 kamili hakuna mtu yeyote kuongea, familia pekee. Kuanzia saa 5 kamili hakuna mtu kufanya namna gani? Ni watoto wa nani? Na wajukuu wake. Tusikizane tu hivi. Unajua John Paul ni rafiki yangu, tulisoma na yeye kwa klasi moja, tulikuwa tunacheza na yeye volleyball, footing. Alikuwa ananichapa cheka. Kuna mtu mwingine amekuwa hapa pia mfupi mfupi, ako wapi? Tulikuwa kwa semina, alikuwa ananyang'anya mkate yangu. Ni mfupi hata haonekani, anaogopa kusimama. The shortest person in this church. Na pia nimeona watu kutoka kwa jumuiya ya St. Jude Bungoma wasimame kwa uwepo. St. Jude, shule ya St. Jude. Nimeona watu kutoka kwa jumuiya ya Bungoma St. Jude. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani, misa imekwisha.
Mama yetu Maria, ni mama wa neema,
Aliye Mungu, Mungu ila Bwana? Ni nani aliye mwamba, mwamba ila Mungu? Ni Mungu ndiye anifungaye mshipi wa nguvu, Ni Mungu ndiye kimbilio la unyonge wangu, Naye anaifanya kamilifu njia yangu. Ni Mungu ndiye anifungaye mshipi wa nguvu, Ni Mungu ndiye kimbilio la unyonge wangu, Naye anaifanya kamilifu njia yangu.